Yes, this is Longa TV na leo hii tumenyaka misele ya binti Kigoma. Tuko Kimara, tutapiga story nyingi sana leo hii na tutaweza kufahamu masuala mengi kuhusiana na yeye. Kwanza tumemkuta akiwa na gari lake. Mambo, Umefika hatua hii?
Poa. Kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Matunda haya ni ya Instagram, matangazo, kwa sababu tunaona sasa tuna matangazo na wadau kama wote.
Madanga.
Madanga. Madanga wa siri au?
Madanga asili ndio.
Yaani hao madanga hawafahamiki.
Kwani madanga yanafahamikaga? Yaani ukiona mtu kashaitwa danga, yaani ni wa kufichwa chini ya uvungu kimya kimya. Ningesema mchumba hapo ungeniuliza sijui ni nini.
Thamani ya gari yako hii shilingi ngapi mpaka imeweza kukamilika hii gari yako?
Thamani ya gari? No, hii gari nimeagiziwa kutoka nje.
Wacha.
Mimi hata thamani ya hii gari sijui. Lakini ni pesa nyingi sana. Kaniambia mama hiyo gari usionge. Umetumia pesa nyingi sana hivyo.
Okay. Sawa, kwa haraka haraka hii gari itarahisisha nini kwenye kazi zako?
Kwa haraka haraka hii gari itakuwa inanisaidia kusafirisha wasanii wangu kwenda location hii, kuhama kwenda location hii. Wasanii wangu watakuwa hawana bughudha ya kugombania daladala hivyo tu.
Zikapostiwa posti, Shilole akaanza kujidefend kuhusiana na hilo. Tukasikia masuala ya misamaha kutoka kwa Shilole. Ili wewe unalizungumziaje kwanza? Lakini Shilole akasema kwamba hao wanasema mume wangu cha au sio macha alikuja kwangu akala ukoko.
Mimi kwanza Shilole ana mapenzi ya dhati. Sawa. Watu ambao tunatoka Mambao huko huko, yani Tabora Tabora, Kigoma Kigoma, Mwanza Mwanza, tuna mapenzi ya kweli.
Unamtetea kwa sababu umetoka wote na nini?
Simtetei isipokuwa hata kwa Shilole nasema ukweli, anampenda sana nani yule Uchebe.
Kwa kuna mambo mengine anasema ukweli eh.
Hata Nuhu Mziwanda alimpenda, lakini ndio hivyo hivyo sasa. Nuhu Mziwanda hakutulia, lakini Uchebe anaonekana ni mwanaume aliyetulia. Kwanza alivyomuoa Shilole sio kama wale wanaume wengine, kisa amemuoa superstar, ana yeye anataka kuwa star sasa. Hata mambo ya garage tena anayaacha. Lakini mimi nampongeza kwanza Uchebe, kazi yake ni ile ile, ameendelea na spana, mambo yanaenda. Ndio maana Shilole ametokea kumkubali sana. Lakini ipo yani kitokea ti Uchebe siku anachepuka, Shilole akajua, I say Instagram patanoga.
Kwa Rostam wanavyosema Uchebe ni chawa.
Kwanza mimi sijui chawa kwanza kuwa chawa maana yake nini?
Chawa wa Shilole. Yaani ni mtu ambaye maisha yake hayaendi bila mtu mwingine.
Hapana, maisha yake yanaenda. Tungesema maisha yake hayaendi, angeacha ile kazi ya garage. Kwa hiyo kina Roma wenyewe waliamua tu kutafuta mstari ambao watu wataujaji, nyimbo iweze kuhiti, hivyo tu. Lakini Uchebe hayupo kwa sababu ya ustaa wa Shilole. Yupo kwenye mapenzi, yani yuko kwenye mahaba. Yaani kakamatwa pale, afurukuti.
Sasa ungekuwa wewe ndio Uchebe kwa mfano. Na hiki ambacho kina Rostam amekisema, ungewaambia nini? Kwa sababu Uchebe anaonekana si mtu ambaye anazungumza sana, kwa sababu Shilole ameongea baadaye akaposti kwamba mnamuita huyu chawa, lakini nyinyi mlikuja Rostam mkala ukoko kwenye food catering yake, wakaja wakala ukoko, maisha yakaendelea. Kwa hiyo kati ya huyu na nyinyi nani chawa? Hiki unakizungumziaje, kuzungumzia maisha ya watu wakati wewe pia unafahamu kuna sehemu ambazo umezipita, unazungumzia kwa sababu upate kitu, kwa mfano pesa au nyimbo hiyo maarufu?
Mimi Rostam bwana, Rostam kuna sehemu amezingua.
Rostam sasa.
Yule na nini mume wa mtu. Yaani ukishafika watu wanaoana, yani wamebarikiwa yani. Hicho kitu wasinge kiongelea. Yeye mbona hajaongelea yeye na mwanamke wake hapa katikati walisema wamegombana, yani mambo yakazuka mengi. Angeongelea mambo kama hayo. Lakini kitu kingine huenda waliongea na Shilole muda mwingine. Dada tunataka tufanye hivyo. Wasanii bana, unajua sisi wasanii tuna mambo mengi. Ndio maana unaona mimi naweza nikamchamba mtu, kumbe mtu mwenyewe ndo ametaka nimchambe. Huenda aliongea na Shilole, dada tunataka tufanye kitu kama hiki hiki hiki. Shilole akakubali. La sivyo asingekurupuka kumuita mume wa mtu chawa, alafu ni mume wa rafiki yao, wa dada yao. Hivyo. Bwana kumsema ndio maana mimi wakiniambia nimtukane Mama Dangote au nimtukane Mama Kanumba siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu kuna vitu inabidi tuwe tunawekea mipaka tukiwa tunaongelea mambo ya kuwaongelea ongelea watu. Usiwe kama Mwijaku. Mwijaku unajua naye analopoka lopoka. Kila mtu analopoka mpaka akamlopokea Mama Diamond eti anafanyaje vile alivyosema? Eti anachezewa chezewa. Yaani mama wa rafiki yako, yani mama mtu mwingine anaita anashikwa shikwa. Na kata anajiita yani mimi Mwijaku ni ndugu yangu, mtu wa Kigoma, lakini kwa kile kitendo alikosea. Mimi waga hatuelewani na Dudu Baya hata siku moja, lakini alivyomwongelea Nani Mwijaku kwamba amemkera kumwongelea Mama Diamond. Hicho na mimi kilinikera. Mimi siwezi kumwongelea mtu mzima kama yule. Alafu ni mtu ambaye yupo kwenye ndoa tayari. Bora angekuwa anazini tungeongelea. Lakini tayari Mama Diamond yupo kwenye ndoa. Yaani hata ongee vipi yule atabaki kuwa mama tu. Yaani atabaki kuwa mama mtu mzima hivyo tu.
Kuna mmoja wa wadau wako wa karibu sana na alikuwa unamposti kwenye ukurasa wako wa Instagram. Sasa hizi tutaona urafiki haupo, hatuoni zile ukaribu wenu ulikuwa utaingia mwanzo. Inasemekana alikwambia mtukane Mama Kanumba. Hii story ilikuwaje?
Hii story bana, yeye alikuwa anatafuta kiki kusema anataka azindue kampuni ya Mama Kanumba.
Kwa asiyemfahamu mtaji sasa hizi wa Tanzania.
No, anataka nipe kiki. Tushagombana bana, tuwasiliane kwa sababu aliniambia nimtukane Mama Kanumba nikakataa. Haya bana, anajiita Kanumba the Great. Hivyo nitafutaga langu nikatembea, kiki ilienda ikaenda, kiki ambayo naijutia.
Shilingi ngapi alikupa? Alikupa shilingi ngapi?
Anipa hela ndogo kwa sababu tulikuwa tunashoot movie yake. Sawa. Pale tumeshoot tukasema kabla movie haijatoka tuandae. Mpaka hiyo movie nasikia ilikuja ikafutika, yani material wakapotea. Wakaniita nirudie, nikakataa, nikasema kazi yangu nishamaliza. Tena nikaja katokea tushagombana huko, tukasema tutengeneze kitu ili hii movie ijipokelewe nini vizuri. Unajua ashatutia ndimu ya kufanya makiki. Tukafanya ile kiki kapita. Basi akanogea sasa, kaona amepata umaarufu, kila mtu amongelea sijui ni nini hivyo hivyo. Akasema sasa inabidi tufungue, anataka azindue ile kampuni ya Kanumba the Great. Ni akasema iongelee, nikasema mimi siwezi kuiongelea. Akasema na Mama Kanumba mbona anajua kila kitu, iongelee. Mimi sasa na namba ya Mama Kanumba nikampigia. Akasema tena binti Kigoma nakwambia mwambie nampeleka polisi. Kama Kanumba wangu amekufa mwacheni aondoke na kila kitu chake. Nikampigia nikamwambia mbona Mama Kanumba amekataa bana, sio hivyo sijui ni nini. Na ile sauti ya Mama Kanumba nimeirekodi, nikapost ile sauti. Basi ndo kanitafuta, wewe una akili sana. Mjini hujui kuishi mjini. Hivi naye kamtafuta mwingine dada huko, mchambaji wa Instagram ndo akamchamba yule.
Nani anaitwa nani? Kuna wengi, kuna Kerima Story, kuna Udaku, Mbea.
Yupo mdada anapenda kuongea ongea, sasa hivi anajifanya na mimba mimba mtandaoni huko. Anajifanya na mimba mimba mtandaoni, ndio kiki yake sasa hivi eti ana mimba mimba. Yaani watu wanakosa ubunifu, wanakosa kufanya kitu ambacho kinaelimisha jamii. Wewe unajifanya tena una mimba, una mimba kani broko. Yaani mtu kwanza kisha kuona wewe kuna kitu unamzidi, sawa? Anakubloko fast. Sijamfanya chochote, ali ni bloko akaunti zangu zote hizi mbili. Lakini mimi nina akaunti nyingine ya kufufua ya
Ukaribu wako yeye na Mama Kanumba ulianzia wapi? Huenda labda wengine tu anakuona Instagram, hujawahi kumposti, hujawahi kumzungumzia sana. Ukaribu na Mama Kanumba ulianzia wapi?
wangu mimi na Mama Kanumba nilipokuwa nataka kuanzisha kipindi cha Purukushani, mimi na akili nyingi, japo Instagram wanasema dada ana akili sijui ni, mimi na akili nyingi bro. Hii nikasema namtafuta, kuna kitu mimi nilikuwa nakitaka kwa Kanumba kutoka yani kipindi hajafa, nikasema lazima mimi nikikanyaga Dar es Salaam. Nataka mimi na ndoto yangu ilitokea zamani ya kutengeneza mambo ya sanaa. Nitamtafuta. Nilipofika huku nikaanza kuulizia Seti Bosco, mdogo wake Kanumba, Seti Bosco yuko wapi? Akasema huyu Seti yupo lakini anaumwa sana tokea Kanumba afe, sio yule tena sijui. Nikafanya mbinu mbinu humo, nikapata namba zake za Seti, nikaja nikamtafuta. Nilipokutana na Seti Bosco, wewe kakonda, yani anapeperuka. Sio yule mwenye body, yule mwanaume akipita mwanaume kweli. Hey. Nikasema ndio huyu, nimemsubiria basi sehemu moja hivyo kaja. Mimi ni wewe ndo Seti, ndo mimi dada. Nini? Unauma nini? Akasema maisha tu, Kanumba tunajua. Yaani Kanumba ndo alikuwa nguzo yani. Ilikuwa ikifika Jumapili anakwambia kila mtu anapewa dola 200, dola 100 ngapi. Unaona wasanii wengi hapa nikiamua kuwataja watu walikuwa wanapanga foleni kwa Kanumba kipindi hajafa siku ya Jumapili. Kila mtu anapewa dola 200. Mpaka sasa hivi wapo, lakini wanakwambia Seti Bosco hawamkumbuki. Kuna mwingine
Wataje ni wasanii gani hao?
kuna mmoja kama Dude, mimi nimuongee Dude, kipindi chake kimeandikwa na Seti Bosco. Kile kilikuwa naruka Wasafi kile.
Dar es Salaam.
Ehe. Yaani hata ukiangalia mle kwenye waandishi watunzi wa nini, Seti Bosco yupo. Lakini mpaka sasa hivi wanakuambia kuna muda. Lakini hapa mtanitoa povu jamani. Kwanza nianze na huyu Dude. Dude anatakiwa kwanza amtafute yule Seti Bosco, amtengenezee misingi. Yaani anafika kipindi yule kaka anakosa hadi, yaani mnaweza kukutana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nguo ni ile ile moja. Alafu yani hivyo tu, sisemi kwamba atajisikia vibaya hii interview akiiona Seti.
Lakini simsemei hivi kwa ubaya, ambao alikuwa hapo karibu na Kanumba wajaribu kumtafuta. Yule alikuwa mtunzi mkubwa. Yaani nikaja kufuatilia mtunzi mkubwa wa stori za Kanumba ni Seti Bosco. Sawa? Alinionyesha vitu vingi sana vinavyohusiana na stori za nani? Za Kanumba. Ndiye alikuwa mtunzi mkubwa. Kwa hiyo ni Kanumba alikuwa anamkubali sana yule Seti. Yaani usimwambii kitu, yule Seti hana mama hana baba. Kwa Kanumba yule ni mama yao mdogo, yule mama Kanumba ni mama yao sijui mkubwa sijui nani. Kwa hiyo alimchukua akamlea. Yaani wamekuwa wote kanisani wanapiga gitaa, wanapiga nini. Yaani ilifika kipindi akawa hataki kutumia smartphone kwa sababu akiona mapicha ya Kanumba yani vinamwasili. Yaani mpaka sasa hivi kilichomsababisha apungue mwili wake uishe konyagi. Yaani akisikia tu konyagi, yaani masela akaanza kumpeleka kwenye makonyagi. Wengine mpaka kwenye mambo ya bangi, yani ili kupoteza stress.
Sawa, Longa TV tutafanikisha na tutamtafuta kwa ajili ya exclusive ya na kufanya naye. Tuzungumzie watu ambao wanamzungumzia Mama Kanumba, wanajaribu kutafuta kiki kupitia Mama Kanumba wakati ambao Kanumba hayupo. Kama huyo rafiki yako wa karibu ambaye ni
Yaani mimi kwanza, mtu anayetafuta kiki kwa mama Kanumba kupitia Kanumba alaaniwe. Kwa sababu mama Kanumba anajisikia vibaya sana. Yaani anaumia. Mimi nikiwa naongea naye najua huyu mama anaumia. Kwa mtu anayetafuta kiki kwa Kanumba, yani ni mtu ambaye hana ubunifu. Kwanza mimi nikikutana picha ya Kanumba inapostiwa ovyo ovyo, waga roho yangu nasikia inaniuma. Yaani Kanumba ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea wengi sana kwenye sanaa. Yaani mtu akataa yakubali sijui atazaliwa Kanumba mwingine sijui hakuna kitu kama hicho. Kanumba ndiye alikuwa Kanumba na ndio kashaondoka. Mama Kanumba anasema watu waache kutafuta kiki kwa Kanumba. Hivyo yani. Mwanae kafa na kampuni zake zife. Ataishi kwa uwezo wa Mungu na serikali inamsaidia. Hivyo kitu ambacho nataka niwaambie wasanii wa Bongo Movie, wamkumbuke Seti Bosco. Ana hali mbaya sana unajua. Seti Bosco yuko poa. Yaani natamani hata nilie. Yaani mimi siko bwana namuona. Sasa ndio huyu.
sawa, sisi tutamsaidia. Ebitoke, kwa nini amekublock Instagram?
Ebitoke kaniblock kwa sababu watu kipindi nimeanza walikuwa wanamtagi. Huyu anakuja anakwambia atakupita. Uchekeshi siku hizi ulivyotoka Timamu umeisha. Basi ndo akajikuta ameniblock na mimi kipindi huko nilienda Timamu kwenye mambo ya uzinduzi wa Sema, nilienda na marafiki zangu tukapiga picha tukacheka na kina Mjeshi. Siku hizi anasema mimi nawashukuru wambea wote sijui nini, nashukuru mmenifanya Ebito. Nikawa yani kama ni yani nilichapia kwa sababu kipindi hiko wengi walikuwa wananiita Ebitoke, tukienda kwenye mapromotion ya Vodacom huko mikoani, Ebitoke njoo upande stejini, sijui napanda. Kwa wengi wakawa wanazoea kuniita Ebitoke Ebitoke.
Upande wako unafikiri wewe na Ebitoke nani yuko vizuri? Kwa sababu Timothy ndo ambaye alikuita na alikuita kwenye uzinduzi wa movie, nafikiri ilikuwa ni Sema, na amekuita kipindi kile ambapo Ebitoke yeye alikuwa ametoka. Wewe na Ebitoke nani, uwezo wa Ebitoke unaozungumziaje? Ana uwezo wa Binti Kigoma?
Ebitoke hana uwezo wa kwangu mimi. Japo kuna watu mtandaoni wanasema Ebitoke ana uwezo mkubwa kuliko mimi, lakini hana uwezo huo kwa sababu Ebitoke anatengenezwa, sawa? Anatengenezwa. Yaani asingetengenezwa na timu asingefika popote. Mpaka sasa hivi kuna vitu unaona kabisa Ebitoke tayari yani kinachomsaidia mimi nikwambie ni ameshatengeneza followers wengi. Lakini anafanya kitu kizuri. Lakini mimi Ebitoke naweza nikamwongelea hivi, wakachukulia hivi Ebitoke washavaa kalata ya mtani wangu. Haya ni watani wangu najua. Lakini mimi niseme ule ukweli, Ebitoke tukisema tusimame tuongee, yani kitu chenye akili, Ebitoke anagonga mwamba. Yeye mashine, baba yangu ananiita mtu mwenye akili. Unanielewa? Lakini sisemi hivi kwa ubaya, yani uhalisia tu mimi akili yangu inaniambia Ebitoke hana sanaa ya kuni,
Kisanaa anaonekana amepiga hatua zaidi yako. Fan base ya Ebitoke tofauti na fan base yako.
hajapiga hatua zaidi yangu.
Ukweli ndio huo.
Ukweli ndio huo, sio kwamba ukimuona mtu ana
Au kwa sababu ametangulia.
ni kwa sababu ametangulia na vile vile alipata meneja wa kumpeleka sehemu, kumtoa sehemu hii kumpeleka sehemu nyingine. Mimi mpaka nilipo hapa nilisema mpaka nifanye kitu nisimame ndo nianze kumtafuta meneja. Sawa, sikutaka kuanza kama vile Ebitoke, ningenyanyasika sana. Yaani unajikuta unachapika, yani anakuchapa huyu anakuchapa ili upate meneja. Lakini sasa hivi mimi hakuna meneja wa kuja kuninyanyasa ili aweze kunimanage mpaka anichape, anikule ngozi, hakuna.
Sawa, amekublock, anakutazama kwa hivi sasa. Unamwambia nini?
Ebitoke ni mtani wangu bwana, naomba uniblokue. Bloko nayo kuna muda inauma. Ebitoke, kama kuna sehemu nilikuchamba, naomba uniblokue my dear.
I love you so much. Ila mimi nikwambie tu kweli. Tuendelee.
Yupo na Mlela sasa hivi.
Yupo na Mlela lakini ile siki.
Mwanzo alikuwa na Ben Pol, sasa hizi yuko na Mlela.
Wao unasema.
Leo Instagram.
Akolea, kwani mimi nikitaka si anakolea?
Hauoni wivu mtani wako?
Siwezi kuona wivu isipokuwa tu watu tunajiuliza why? Huu uchawi wa wapi? Lakini unakuta mapenzi bwana yanaongea yenyewe. Lakini siamini kama ni mapenzi yale. Ni mambo ya hayo maswahili Felix tu kutengeneza kazi hivyo, lakini yale sio mahusiano kabisa.
Sawa, tumepiga story nyingi sana wakati ambao tunamalizia. Wewe ni mbea.
No, mimi sio mbea.
Tuzungumze sana mashabiki wako ambao wanakufuatilia Instagram. Kuna wale ambao wanakubali kazi zako, lakini kuna wengine ma haters nao pia wapo kwenye msafara ule.
Yeah.
Ya sawa, unawazungumza sasa, waambie, watajie Binti Kigoma yuko wapi? Binti Kigoma ni nani? Binti Kigoma anataka kufanya.
Okay. Jamani, Binti Kigoma ni mtu wa harakati, ni mtu mwenye upendo na watu, yaani ni mtu ambaye ana roho nzuri. Lakini ukimchokoza, mimi na hasira kweli, sawa. Kwa hiyo wale watu ambao hawanikubali, naomba mnikubali tu. Kwa nini mimi msinikubali wakati mimi nawakubali? Halafu kitu kingine niseme tu, kwenye hii dunia usitegemee utakubaliwa na watu wengi. Yaani ukiona unakubaliwa na watu wengi huna kitu. Yaani wewe sio mti wenye matunda. Yaani wewe ni zero brain. Hamna kitu kichwani. Kwa hiyo mimi natamani watu wanikubali, wengine wasinikubali. Kwa sababu hata mimi siwakubali wengi. Siwakubali wote, eti wote na wakubali. No, kuna mtu kabisa unakuta roho inakataa, mimi huyu siwezi kumkubali. Kwa hata wale wasionikubali fresh tu, lakini kazi zangu naomba muangalie Purukushani coming soon. Filamu, tamthilia, vichekesho, yani ndani ya Purukushani. Pia nawakaribisha wadau, wadhamini, muweze kudhamini kipindi changu cha Purukushani. Niko na timu tayari imeshaandaliwa, so umeiona? Wadhamini muwatafute, sio wakina nani nani nani, munisaidie kutafuta wadhamini. Na nyie mnaweza mkadhamini, kwani nyie vipi? Hamna hela?
Sawa bwana, tulikuwa na binti, usikakaa vizuri bwana. Yaani unandinga kali mpaka mwenyewe nataka nikalie.
Na ndinga kali mpaka najiogopa.
Bwana, kama unavyoona hii ndio gari ya Binti Kigoma, na leo tulikuwa tunapiga naye story maeneo ya Kimara, tukamsimamisha kidogo na gari yake, story mbili tatu, pia akatuahidi chakula cha mchana tupatie Binti Kigoma. Yuko vizuri, si unamuona eh?
Unasema?
Yes, ni Longa TV, mimi naitwa chakula cha mchana.
Unasemaje?
Gari kama utakosa chakula cha mchana Binti Kigoma.
Kweli chakula kinapikwa kwenye gari?
Sawa, mimi nataka kumsalimia Bitoke.
Nimsalimieje sasa hivi? Toke mambo.
Bwana.
Mwakee bito wenyewe wanasema Kihasa. Anasema anamkiaje vile?
Mimi sijui, mimi sio mwaya. Wewe si mtani wako?
Mtani wangu Bitoke. Follow me. Ni follow.
Mblokue.
Ni block we.
Bwana sawa, this is Longa TV behind the camera. Kulikuwa na yuko Rama Mtumbaya, Rama Chicharito, mimi naitwa Mohamed Ngangambe. Ngangambe 1 kwenye hivyo kile kitu kinakuwa sawa. Endelea kushare na kusubscribe account yetu kwa karibu na matukio mbalimbali.